Salome Makamba.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye marekebisho haya ya sheria, marekebisho namba 5 ya mwaka 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa utangulizi kwamba ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 64, jukumu la msingi na kubwa la bunge letu tukufu ni kutunga sheria. Na kwa umuhimu huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kushauri kwamba tutenge muda wa kutosha katika mchakato wa kutunga na kufanya marekebisho ya sheria. Na nasema hayo kutokana na msingi wa namna ambavyo bunge letu linaendeshwa, muda tunaowapa wadau kuwasikiliza, ambao hao ndio walaji wa sheria tunazozitunga, ni mchache sana. Kwa hiyo niombe tu serikali na niombe bunge letu tukufu tuitumie vizuri fursa hii tuliyopewa ya kutunga sheria kwa kuwasikiliza wananchi, na hii itafanya tutunge sheria ambazo zinatekelezeka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nitacement hoja yangu hiyo kwa kuanza na sheria hii ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabadiliko namba 10 yanalenga kumpa adhabu mtu anayetumia sim card ambayo haijasajiliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefikiria sana ni kwa mazingira gani, kwa sababu serikali wakati inatuambia tusajili line zetu za simu undani, walituhakikishia kwamba kwa kufanya hivyo watadhibiti wale wote ambao wanatumia line za simu vibaya. Na picha waliotuonesha humu ndani ni kwamba kwa kudhibiti huko haitawezekana kwa namna yoyote mtu kumiliki kadi ya simu kama hajasajiliwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, swali ambalo nataka nimuulize mtoa hoja leo, ni mazingira gani hayo anayotaka kutueleza baada kweli ya huu mfumo wa kusajili line za simu kufanikiwa? Ni mazingira gani hayo ambayo mtu atatumia line ya simu bila kusajiliwa na kampuni inayomiliki simu kadi hiyo isiwe na taarifa? Watujengee hayo mazingira ili tusaidie kuweza kuwashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani kifungu cha juu kabla ya kifungu hiki cha kumwadhibu wananchi anayetumia laini ya simu bila kusajiliwa, kifungu kilichotakiwa kutangulia ni kuiadhibu kampuni ya laini ile ya simu kwa kumruhusu mtu yule ama kwa kujua au kwa kutokujua kutumia laini ya simu ambayo haijasajiliwa. Nafikiri tuanzie hapo. Tofauti na hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napata nia ovu ya serikali ya kutaka kugeuza swala hili la kutumia laini za simu bila kujua kama yani moja ya chanzo cha mapato cha serikali, kwa sababu sioni mantiki yoyote ya mtu kutumia laini ya simu bila kusajiliwa. Namna pekee ambayo nimeweza kuifikiria tangu nimeanza kusoma mswada huu ni pale ambapo nitakuwa na laini ya simu ambayo ni ya mataifa mengine, lakini bado laini hiyo imesajiliwa kwenye mataifa hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tuanze kwanza kuiadhibu kampuni, kama ni Vodacom, kama ni Airtel, kama ni Tigo, mtu anaposhikwa na line ya simu, baada ya huo muda ambao tumejiwekea wa kufanya registration, ishikwe yenyewe ieleze ni kwa mazingira gani, sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mambo ya kielektroniki, hayana bla bla. Ni kwa namna gani mtu ameweza kutumia service yao bila wao kupata taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nataka nihamie kwenye sheria ya BASATA, marekebisho yaliyoletwa na waziri wa michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya nchi hii ya sanaa na michezo na lengo la uanzishwaji wa BASATA ilikuwa ni kulea wasanii. Na kulea, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuwawezesha wasanii. Kwanza tuwe na wasanii wengi,